Kampeni hii imelenga kuhamasisha wananchi juu ya usafi wa mazingira, hasa ujenzi wa vyoo bora na kuondokana na vyoo vya asili, ambapo kwa manispaa ya Moshi kampeni hiyo inatajwa kufanikiwa kwa zaidi ya asilimia 98.
Manispaa ya Moshi kwa takriban sasa hivi tuna asilimia 98 ya wakazi ambao wana vyoo bora. Hivyo basi kuna asilimia 2 ambayo imebaki kwa wale watu ambao hawana vyoo bora. Kwa coverage, manispaa nzima ina karibu asilimia 100 ya watu ambao wana vyoo. Kitu kinachotofautisha ni ubora wa vyoo hivyo. Hivyo basi tumeamua kuja kuhamasisha ili jamii nzima iweze kuwa na vyoo bora na mwisho wa siku tuweze kuepukana na magonjwa hayo ambayo yanagharimu jamii gharama kubwa zaidi.
Baada ya kufikisha elimu ya usafi wa mazingira kwa wananchi, sasa inabaki swala la utekelezaji, ambapo wanapewa muda wa miezi 3 na baada ya hapo sheria itatakiwa kufuata mkondo wake.
Kwa maana ya kwamba wametamka wenyewe kwamba watahakikisha wanahamasisha jamii ndani ya muda wa miezi 3 kila kaya iwe na choo bora. Sasa sisi kama halmashauri tumejipanga baada ya kupita hiyo miezi 3, baada ya tamko lao kuisha na tukagundua kwamba hali ya uboreshaji wa vyoo iko vile vile, tuna mkakati wa kutumia sasa sheria. Kuna sheria ndogo ya manispaa kama nilivyosema ambayo inamtaka kila mwananchi kuwa na choo bora. Tutahakikisha tunawafikisha mbele ya sheria kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo tunaamini kabisa baada ya kuhamasishwa hivi na baada ya kusimamia sheria, tunaamini kabisa baada ya miezi 3 katika kata ya Bomambuzi kila kaya itakuwa na choo bora.
Kwa sababu nimesikia kwenye taarifa hapa leo kwamba kata ya Bomambuzi takribani kaya 400, kaya 4000 na kuendelea tayari wana vyoo bora, lakini kaya 354 vyoo vyao sio bora. Kwa maana gani? Wana vyoo vile vya loko, vyoo vya kizamani ambavyo vinatumia mashimo, jambo ambalo ni vyoo ambavyo vinaweza kupelekea uambukizaji mkubwa wa magonjwa ikiwemo kipindupindu, kuharisha pamoja na homa ya matumbo kuenea katika kata yetu ya Bomambuzi manispaa ya Moshi, jambo ambalo sisi viongozi tulipolikemea linaweza kuletea madhara makubwa na kupelekea, kama mlivyosikia takwimu, kila mwaka kitaifa wanakufa karibia watoto milioni 5, jambo ambalo
Wananchi wamepatiwa elimu juu ya kuwa na vyoo bora pamoja na utunzaji wa mazingira kupitia mikutano mbalimbali ambayo imefanyika manispaa ya Moshi. Je, wanazungumziaje kampeni hii?
Si mbaya, ni nzuri, japokuwa wengine wanasema imechelewa, lakini haijachelewa kwa sababu kuna muda walipita watu wa manispaa kuangalia nyumba za watu, nani mwenye choo safi, nani mwenye mahali pa kuoshea mikono, asokuwa na mahali anapigwa faini labda 2000. Ikawa inaendelea vizuri tu, ni watu wenyewe tu kutoko kujituma, lakini ni vizuri sana ikiendelea.
Nashauri manispaa kwa sababu kuna wakilishi kila kata, viongozi wa kata wapo, madiwani wa kata pamoja na watu wengine, wangekuwa wanafanya semina ya mara kwa mara ya kuelimisha wananchi, hata kama sio hivyo, kwenye mikutano ile ya wenye viti wa mitaa pawe na mtaalamu wa kuelekeza masuala ya usafi wa mazingira.
Kabla ya kuanzishwa kwa kampeni hii, wapo baadhi ya wananchi waliona ujenzi wa vyoo bora ni anasa, huku wakiendelea kubaki na vyoo duni na vya zamani, ambapo baada ya kupatiwa elimu hii imeweza kuwabadilisha kifikra. Rodrick Mushi, Star TV, Kilimanjaro.